Amaliza hapa leo, anafanya mahafali yake. Kwa kweli nashukuru Mungu, tangia mwanangu nimlete hapa tofauti na alipokuwa nyumbani. Nashukuru sababu kwanza wanauelewa wale watoto. Wanauelewa, wamesoma vizuri sana, hawana wasiwasi wa aina yoyote. Amejifunza kusoma, kuandika, anaelewa vizuri. Kwa hiyo naomba wazazi wajitahidi kuwaleta watoto wao hapa Tunda Care Nursery.
Shahali Mfaume Mtota. Kuna malezi mazuri lakini pia na elimu. Kiwango ana mabadiliko makubwa. Yani kitaaluma yuko vizuri. Malezi, uwezo wa darasani yuko vizuri. Wazazi kwa kweli wachukue hatua, hawatajutia kabisa kufikisha mtoto kwenye kituo.
Kwa majina naitwa Severina Asmani Sefu. Yeye amepelekwa hapa shuleni mwaka jana. Mwaka huu tunashukuru amehitimu na yuko vizuri kilugha, anaongea vizuri Kiingereza. Kwa sababu tukiamka asubuhi anasalimia Kiingereza, ananiita mimi brother kwa Kiingereza, anamuita father kwa Kiingereza. Ila tu maoni yangu kidogo shuleni hapa kidogo mpaboreshe. Tunaomba serikali hiyo kidogo hapa shule iwaiboreshe kidogo. Ila kwa kufundisha wanajitahidi walimu wako vizuri.
Naitwa Madam Wana Tito Nambole, ni mwalimu mkuu wa Nursery School and Daycare, Tunda Daycare iliyopo Maendeleo Masasi, karibu na Maendeleo shule ya msingi. Karibuni sana. Leo tarehe 7 mwaka 2024 mwezi wa 11 tulikuwa na mahafali ya 7 ya kuhitimu wanafunzi wetu wa nursery au awali. Tunamshukuru Mungu kwa sababu jambo limepita salama, lakini pia tunaishukuru jamii inayotuzunguka, tunawashukuru wazazi, walezi na wageni waalikwa ambao wamekuwa pamoja nasi, tunasema asante sana. Kwa tunawashukuru wazazi na jamii inayotuzunguka kwa kutuamini kwa malezi ya watoto katika kituo chetu cha Tunda Daycare. Tunawakaribisha tena kwa wakati mwingine na wazazi wa maeneo mengine mengine. Usafiri upo kwa sisi, tuna pikipiki, lakini bei rahisi na salama kwa mtoto. Tunatoa majacket, lakini pia mtoto anapeleka kwa wakati na wabananishi kwenye pikipiki. Karibuni sana. Pia ada zetu ni nafuu sana, lakini pia tunamshukuru Mungu kwa sababu tunatoa huduma iliyo bora. Huwezi ukaipata sehemu nyingine yoyote zaidi ya Tunda Daycare. Mtoto wako atajua kusoma, atajua kuandika, atajua kuhesabu, atajua kuchora, lakini pia atajua michezo, lakini pia tunafundisha ujasiri wa kuweza kusimama eneo lolote. Tunawatengeneza watoto kutokana na malengo yao na future zao. Lakini ni kuahidi kuwa hautojutia kufika katika kituo chetu cha Tunda Daycare kwa sababu mtoto wako tunamjengea umahiri ulio bora katikati ya masomo. Kwa mfano leo mtoto anasoma, mtoto chini ya miaka 5 anasoma risala mbele ya umati wa watu wengi, anakuwa na confidence, ujasiri wa kusimama sehemu yoyote. Kwa hiyo karibuni sana, mtoto wako ataweza kusoma na kuandika Kiswahili na Kiingereza kwa ufasaha. Lakini pia tunamjengea mtoto kujiamini, tunamwandaa kiongozi mzuri wa kesho, lakini tunamwandaa baba na mama aliye bora kwa ajili ya kesho, kwa sababu watoto ndio taifa la kesho.